They said they wanted to restructure National Youth Service. I don't know, in the name of having different names, because Kiplimo Rugut cannot be Kithinji. And I want to ask the Deputy President, because the buck stops at him. We elected the Honorable Uhuru Kenyatta because the respect and the loyalty we gave to Deputy President William Kipchirchir Samoei Ruto. If there is anybody who was compromised, then when we were doing a merger, when we told Kenyans that we have a 50-50 deal in Jeevanjee Gardens, we should be told what were the amounts and they should pay back. If they are not willing to pay back, let the community know and the party know so that the supporters can clear the bill, we become independent. Hivi majuzi ulisikia sisi kama viongozi tukiteta, tukasema ya kwamba hatukufurahia ndugu yetu kuachishwa kazi. Na nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niliomba nikasema nataka kuelewa ni nani ambao walifanya hivyo. Jana wakajitokeza wakasema ni wao ndio walifanya. Na maswali ni mbili. Swali ya kwanza, mbona mlikaa wiki mbili tukiteseka tukiuliza ni nani alifanya? Mkagundua baada ya wiki mbili ni nyinyi, na mkajitangaza jana. Wakatutukana, wakasema mengi. Lakini sisi kama viongozi lazima tukae na ukweli. Biblia inasema it is only the truth that is going to set us free. Tunajua mienendo na mipango ya wale ambao walizuia ndugu yetu, na walijitangaza jana. Walijitangaza jana wakasema ni wao. Tumewauliza, mbona mkakaa wiki mbili ndio mgundue ni nyinyi? Mungetuambia mapema. Tuliomba Mwenyezi Mungu tukamwambia utuonyeshe wale ambao wanapanga ufisadi kwa National Youth Service. Wakajitokeza jana. Waombewe. Wao wameshindwa na Al-Shabaab, sasa wamekuja kutuonyesha ati wao ni leader of majority, na walipigiwa kura 1300. Kwani hatujui alipata kura ngapi akiingia bunge? 1300 ati ni majority. We need to place him where he belongs. Some of us, we had over 40,000 votes, which is 40 times ya wengine wanajidai ati wao sasa ni ati ni majority leader, ati ya walio wengi. Walio wengi 1300 ni watu wengi. Watusikize vizuri. Na tumetangaza kule Nandi na sehemu yetu ya Rift Valley, wale ambao wanakuja kuchokoza viongozi wetu hapa wakome, wajue hapa ina wenyewe. Kuna viongozi waliteuliwa na wananchi, na sisi ndio tutasema, na wao waongee mambo ya Al-Shabaab kule ambao wametoka.